Na huku nasikiza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 9 saa za Afrika Kati, 10 majira ya Afrika Mashariki. Na mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye niko nakuletea haya matangazo kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibuni sana ndugu jamaa na marafiki kokote ambako mnakuwa mnatusikiliza, na kwa ni jambo la heri sana. Ndugu zangu, shirika la matangazo la NBC News la Marekani pamoja na CIA ya chombo cha upelelezi cha ujasusi cha Marekani vimeweza kutoa picha za satellite ambazo zinaonyesha RDF jinsi wanavyoingia kutoka Rwanda kuingia Kongo, na huku wanavaa magwanda ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Hizi teni ambazo tuko nazo za mpya wanakuwa wako wanazivaa. So pia walikuwa wanaingia wanapigana, wale ambao watabaki wanavuka tena kurudi Rwanda usiku. Unajua tuko mpakani pale, wamoja wanabaki, wengine wanarudi Rwanda, baadaye tena wanakuja wanaingia hivyo na hivyo. Wale ambao wanakufa wanazikwa kwenye makaburi ya pamoja, wale ambao ni majeraha wanachukuliwa wanapelekwa waenda kuzikwa Rwanda. Hili ni kutokana na shirika la NBC News pamoja na CIA ya Marekani. Rwanda imetelekezwa, na pia kuna taarifa zingine za Umoja wa Ulaya pia kuanza kuweka pressure dhidi ya Paul Kagame. Utawala wa Kagame pia unakwenda kuanguka. Kwa mantiki hiyo, Rwanda ipo kwenye wakati mgumu sana. Na swala jingine nyeti kubwa ni kwamba Rwanda imejiondoa kwenye Grand Lac. Kuna Communauté Economique ya Etat za Afrique Centrale, hizi ambazo tunatumia CPGL za kwenda Burundi, Rwanda hivi Central Africa. So hizi Rwanda imeweza kujiondoa katika hii community na haiko tena mwanamemba wa hii jumuiya. Ni sawa na kujiondoa ndani ya EAC, East Africa Community, ni sawa na kujiondoa na ndani ya SADC. Kwa nini Rwanda imejiondoa humu ndani? Mengi na zaidi, fuatilia Baraka1 TV. Kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na hii operation tafadhali tumia namba yetu ambayo uko unaiona ili uweze kuwasiliana pamoja na Baraka1 TV, na tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Big up sana kwa Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Afrika Kusini. Biondo Kilamba Mawe, big up sana Simwe Baguma Samuel, big up sana na Kiza Salum Mashaka Yamba, big up sana kwa Ejide Kizenga Tembele, big up sana kwa King Sele, the only one king from USA. Kuna mtu aliniandikia hapa anasema, jambo, habari yako ndugu mwandishi, naitwa George, nina swali kwako. Ni kweli unatuhabarisha, lakini mbona mengine watudanganya je? Anauliza sasa, mbona mengine watudanganya je? Ikiwa jeshi la Rwanda ninavuka usiku, amaanisha kama linavuka usiku kwenda kuwasaidia M23, na pia umesema kuwa wanajeshi wa Rwanda RDF wamekufa sana nchini Kongo, mbona hautoupi uthibitisho angalau wa picha katika sikirini ya TV? Mimi nasoma gisi iliandikwa hapa. Yeah. Ndio gisi iliandika hivi. Kwa sababu wewe ni mwandishi wa habari, hauzuiliwi kwa chochote, na kupenda sana ndugu yangu Baraka pia na kufuatilia kwa makini sana. Sasa ndugu zangu, ni kujibu tu moja kwa moja ni kwamba sio mimi ndio nasema, hapana, ni mashirika ya kimataifa ndio yanasema, na kuna video za satellite ambazo mimi niko nazo, ushaelewa, ambazo tumeziona. Hizi ni video nyeti sana zikiwaonyesha jinsi wako wanavua magwanda, unaona, wanavua magwanda, wanavaa mengine ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mshaelewa bwana? Sasa haiko mimi ndio nasema bwana, na ni hivyo. Kwa sababu tu wewe hauko ndani ya Kongo, Ukose uko Mkongo kama uko unajionea wewe mwenyewe uone jinsi RDF. Nafikiri si hata picha. Hata picha ukiangalia tu. Wewe angalia tu hawa ni wanajeshi ambao wako na M23. Kisha ukompea na rebele gisi anakuaga. Iko very different. So sawa. Kwa hiyo ndio hivyo. Na hapo inatusukuma moja kwa moja tuingie tuanze na hizi taarifa zetu za hizi taarifa hizi za hawa jamaa kuingia Kongo. Shirika la ujasusi la CIA la Marekani pamoja na NBC News zimeweza kugundua kuna kuachia picha za video kwa kutumia satellite ambazo zinaonyesha jinsi gani majeshi ya Rwanda RDF walivyoingia Kongo kushirikiana na M23. Na hii sio mara ya kwanza ama haikuanza katika hii vita tu. Imebainika kwamba miaka yote hii nchi ambayo imekuwa ikihusika kwa asilimia kubwa kudestabilize mashariki ya Kongo ni nchi ya Rwanda, na huku inashirikiana na baadhi ya nchi na pia ikishirikiana na baadhi ya watoto wa nchi wenyewe ambao wanajiita kuwa ni Wakongomani. Kuelekea katika kusaini kwa dili kati ya Marekani pamoja na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Dini hii ambayo inahusisha makampuni ya Marekani kufanya kazi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wanahitaji wawe sekirize sehemu ambako kuna usalama wa kudumu. Kwa hiyo hawawezi kufanya kazi tena, na wakati maeneo yao ya kazi iko na wasiwasi. Na ndio maana NBC News pamoja na shirika la ujasusi la CIA ikaweza kuweza kuipeleka hizi image kwa serikali na kuionyesha ni kiasi gani jinsi Kongo iko victim wa hiyo. Sasa watu wako wanajiuliza hizi video za satellite sio Marekani tu ndo ambayo wako nayo, mpaka Ufaransa pia wako nazo, Umoja wa Ulaya wako nazo. Kwa nini wanakaa kimya na wanashindwa kucondamner Rwanda moja kwa moja? Na kwa nini wanashindwa kumwekea vikwazo Rwanda, vikwazo ambavyo ni vikubwa vya kudumu, lakini ni kama vile wanamlea mlea hivi. Sasa hili swala linaleta ukakasi na linaleta pia changamoto kwa Kongomani, huku akijiuliza kuna faida gani ya kuendelea kuwa na nchi kama Ufaransa pamoja na nchi zingine za Umoja wa Ulaya ambazo hazitusaidii kwa chochote, kwa sababu wao ndio wanajua kwamba Rwanda iko nyuma ya haya yote. Ujio wa Kabila ni maskarade, ni namna ya kujaribu kuvua ngozi ya Kagame na kuivisha Kabila ambaye alipewa ukongomani, lakini kikubwa ni kwamba hata uraia wake yeye mwenyewe pia sio mkongomani. Kwa hiyo Kabila naye iko na kesi nyingine ambayo itakuja kumkabili, kesi ya kufoji uraia, kesi ya kudanganya kwamba ni mkongomani na wakati sio. Kesi hii iko na katika hili mlolongo wa hii kokote ambako kuna picha ya Kabila Kinshasa, yani kokote ambako kuna historia tu ya Joseph Kabila, wako wanafuta picha zake zote, ni kutafuta kuchana zote. Wanachukua sehemu kwa kote ambako kuna maduka ambayo labda yanauza nguo za Kabila, labda kuna kofia, yani chochote ambacho kinahusiana na Joseph Kabila ni kuchoma moto. Na huu wito umetolewa na serikali, na mimi pia huu wito na ushadidia vile vile. Kokote ambako unajua huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na unaona t-shirt ambayo inaandikwa Joseph Kabila, kamata hayo chana. Kama ni yako, kamata hayo chana, choma moto kabisa. Hata karatasi tu ambayo utaiona inaandikwa jina lake, choma moto. Hii itapelekea kwamba katika historia ya nchi hii rais wa ngapi? Watano? Wanne? Tone. Tuanze Kasavubu wa kwanza, Mobutu wa pili, Kabila wa tatu, Kanambe wa nne. Voilà. Rais wa nne Kanambe atatolewa muhistoria ya Kongo. Yaani Kongo tutaanza rais wa kwanza nani? Kasavubu. Rais wa pili Laurent Desire Mobutu. Rais wa tatu Laurent Desire Kabila. Rais wa nne tunaruka pup. Rais wa tano Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kwa haya makosa ambayo amefanya ya uhaini, ya uuaji, ubakaji, watu jinsi wako wanakufa kwa jina lake yeye mwenyewe, kuharibu watu, inabidi kila ambacho ni cha kwake kiweze kupotezwa. Ndio hiyo ambayo iko inafanyika sasa hivi ndani ya jiji la Kinshasa. Na CIA pamoja na NBC News wanasema idadi ya wanajeshi ambao waliweza kuingia Kongo ni zaidi ya 10,000, licha kwamba wameishia kwa kutaja wanakamili 5,000, lakini kwa takwimu ambazo ziko ni zaidi ya 10,000. Na katika hawa 10,000 wanajeshi wengi wanasemekana wamekufa, na kufa kwao wanabeba wale ambao wanawaweza na wale ambao hawawezi kuwabeba wanawafukia kwa makaburi ya pamoja, wanaitwa fosse commune. Na hawa wametengenezewa makaburi yao rasmi Kigali, ambako wanakwenda wanazikwa bila jamii zao, familia zao kuhusishwa. Unaona bwana, hii ndio jinsi Rwanda iko. Hii hali inapelekea Rwanda wajane kuwa wengi, inapelekea Rwanda pia vijana kupungua, kwa sababu wengi wanakuja kuishia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So NBC News bado ina taarifa nyingine nyeti zaidi kulingana na hii agression ambayo Paul Kagame ameweza kuifanya kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo inamletea hasara yeye, sio yeye tu, pamoja na nchi yake. Mimi najiuliza kwamba huyu bwana alikuwa anafikiria nini? Alikuwa na akili gani kuwazia kwamba ataendelea kufanya huu ushenzi asijulikanage? Haiwezekani. Haiwezekani. Na kwa kukazia hapa, washirika wote wa Kagame akiwemo Corneille Nangaa, Nangaa sio mshirika ni wa Kagame, hapana. Mshirika wa Kagame mwe Kagame yeye aliweza recruiter na kumpa na kumtia ndani ya operation hii hapa, yuko Colonel Sultani Makenga. Sawa? Sultani Makenga na bwana Joseph Kabila Hippolyte Kanambe. Kisha Sultani Makenga wao chama cha M23 wakamuingiza nani? Wakamuingiza Bertrand Bisimwa, alikuwa ndani naye. President wapo zamani alikuwa nani huyu nakumbuka hapa. Baadaye yule bakamtoa baada ya shite ya Goma. Bakamtoa yule ndo presidency ya M23 akapewa nani? Akapewa Bertrand Bisimwa. Kwa hiyo Kagame hamjui Corneille Nangaa, na Nangaa hana pua yoyote ile ya kuangaje wala ya kureagir mu AFC M23. Mwenye AFC ni bwana Joseph Kabila Kanambe, na hasharudia. Anataka aweze kujivika ule utukufu wa kubadili hata jina ili aanze rebellion mpya, huku akiwashawishi wazalendo kwa kuwaonga ili waende waungane naye. Unaona bwana, kwenye shida hiko iko na shawishi wazalendo Kabila. Mambo namkia ngumu, mambo ni magumu, hana njia, hana uwezo wa kufanya, anawashawishi wazalendo. Paul Kagame ashasema mimi sitatoa tena basoda yangu juu waende bapigane kule, basha kufa ba mingi. Sasa wewe tumia mbinu zako kule ili upate basoda. Bale wote wenye baliza kamatwa Goma wakati wa prise ya Goma, shite ya Goma kwenda ngambo ya M23, wakapelekwa Rumangabo, 1100 basharudia mu FARDC. Balikimbia. Balisema nono, hatuwezi resistia, hatuwezi kaa na kule. Wale watu ni wabaguzi, ni washenzi moja wa ajabu sana. Yaani sisi biko natuona sasa vile ni mambuzi, sema takataka hivi hatufai. Kwa hiyo hatuwezi kaa kule. Wakarudi hivi wote wako ndani ya FARDC. Kwa hiyo ndugu zangu, tulieni, kweni poze, mambo yanakwenda kuwa sawa. Hiyo ni point ya kwanza. Na point ya pili ni kwamba Rwanda imejiondoa katika CEEAC, Communauté économique des États d'Afrique Centrale. Hii ndio ambayo tuko naye Rwanda, Congo, Burundi, Central Africa kwa ajili ya CEPGL. Kwa hiyo kwanza sasa hivi Goma, Bukavu, Uvira hakuna CEPGL kuingia Rwanda, sababu Rwanda tena sio mwanachama wa hii communauté yetu. Kwa nini Rwanda imejiondoa? Ilitakiwa Rwanda ndio ichukue presidency huu mwaka na kikao kingefanyika Rwanda, lakini Congo iliimpose ikasema mimi siwezi enda kufanya kikao hiki Rwanda na siwezi ingia Rwanda, na Rwanda haiwezi kuchukua wanachama tena wa hii community yetu. Kwa hiyo Rwanda ikalazimika kuondoka.
Kwa sababu gani? Kongo imepata power, imeingia kuwa mwanachama asiyokuwa wa kudumu ndani ya Baraza la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo Kongo iko na pua sasa hivi. Unaona? Ni mwanachama ambaye sio wa kudumu ndani la Baraza la Umoja wa Mataifa. Kumbuka kuna wanachama wa kudumu ambao ni wangapi? Ufaransa, Urusi, Uchina, Marekani, na nchi gani tena? Na Uingereza. Sawa, kuna nchi tano tu ndo ambao ndo wanachama wa kudumu wa Baraza la Umoja wa Mataifa, wale ambao wana ile dunia inaitwa droit de veto. Sawa, sasa Kongo na wenyewe imeingia katikati ya wale wanachama 16 ambao sio wa kudumu na ambao na wao pia wanakuwa wako consulte kwa ajili ya kutoa mawazo yao kwamba tufanye nini. Kwa hiyo Kongo ishakuwa na pua, na ili Kongo iweze kuchaguliwa kuingia ndani ya jumuiya hiyo ni kwamba Rwanda ilijiopose kuipigia kura Kongo, Uganda ilikataa kuipigia kura Kongo na baadhi ya nchi zingine za Afrika ambao ni wapinzani wetu, lakini ndio hivyo. Kwanza sasa hivi Rwanda ipo katika wakati mgumu sana, na Umoja wa Ulaya pia wameanza kujiunga. Wamefanya vikao ndani ya bunge la Umoja wa Ulaya ili kuweza kumshinikiza Kagame, baada ya kuelewa kweli tuna kila sababu ya kutoa hizi video zote ambazo Rwanda iko na agrese Kongo, tuzitoe nje juu hakuna mwae tena, tushabano sana. Kwa hiyo kuna uwezekano mwaka huu ukaisha au mwaka kesho Paul Kagame asibaki kuwa rais wa Rwanda. Kagame iko na kwenda kuanguka muda si mrefu kuanzia sasa hivi. Asanteni sana, hii ni Baraka1 TV ambayo mko mnasikiliza. Kikubwa ni kuendelea kushare pamoja na kusubscribe pia na kulike Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP.